Bado.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini mtoto. Leta maji, leta maji, leta maji, leta maji. Leta maji, leta maji, leta maji, leta maji, leta maji. Oyo, oyo, oyo. Lianga! Lianga, lianga. Twende sasa, hapa. Twende, twende, twende. Mtoto mchanga huyu. Kesha wakati kweli. Ni masaa 3 kwani uzaliwa lini? Dakika hii.
Kameramani uko makini.
Chini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga picha. Toto, toto, leta maji, leta maji. Leta maji. Leta maji, leta maji, leta maji, leta maji. Piga picha nyingi tu. Leta maji, leta maji, leta maji. Leta maji. Oh la la la. Leta maji, leta maji. Lia ng'aa. Sasa mtoto gani ali? Lia ng'aa.
Jamaa.
Wewe lia ng'aa. Ah, mimi siachi kama uli. Lia ng'aa, mtoto mchanga gani ali?
Lia ng'aa wewe.
Lia ng'aa.
Sema ng'aa.
Lia ng'aa.
Lia ng'aa wewe, lia ng'aa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Lia ng'aa.
Haya, leteni maji sasa, leteni maji, leteni maji.
Nye huyu kwamba alizaliwaga na nguo huyu? Alizaliwaga na nguo huyu?
Leteni maji, leteni maji.
Hakuzaliwa na nguo.
Leteni maji, leteni maji.
Hakuzaliwa na nguo huyu.
Hebu angalia watazamaji, unasemaje siku ya leo? Unaizungumziaje siku ya leo?
Wewe siku ya leo vipi?
Leta maji, leta maji, leta maji, leta maji.
Maji yapi katika ndani kule?
Nani? Hey! Wewe shemeji, mtoto kazaliwa kwa shemeji. Wewe shemeji, nimejifungua.
Tayari nini? Si uliyataka mwenyewe?
Mtoto mng'aa, lia mwanangu, lia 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 lia.
Jamani wewe.
Tayari basi.
Ndo dawa ya mtu mwenye hataki kuoga ng'aye ng'aye.
Anga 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 anga.
Hataki kuoga. Hataki kuoga.
Mtoto umependeza.
Ah, wewe jamaa umependeza. You are so beautiful. Juma!
Leta maji.
Juma! Shivo. Eh.
Sogea kwa hili, sogea kwa hili, maji yamekatika. Maji yamekatika, maji yamekatika.
Juma!
Wewe unamsaidia wewe. Unamsaidia nani? Unamsaidia? Ulizaliwa naye. Ulizaliwa naye.
Juma!
Njoo, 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 njoo. Maji masafi. Twende mimi ukinikumbatia kuna kesi. Twende, twende. Twende, twende. Anateleza atanikumbatia. Kaa chini bwana bwana kuogesha. Leta maji, chukua maji, chukua maji. Tulia basi. Kaa hapo nikuogeshe. Tulia basi. Ah, wewe sogea nyuma, sogea. Sogea, sogea, sogea.
Happy birthday! Happy birthday!
Ah, twende, twende, twende. Leta hiyo. Weka maji, zuia, zuia, zuia.
Nimesikia hapa kuzaliwa nimesahau.
Njoo, njoo. Naenda kuogesha masofa ndani.
Kwa heri. Yaani hiyo ni kwa heri.
Kuogesha masofa ndani.
Masofa nayo amezaliwa leo wewe. Ah, aka kamama kanajua kumwagia watu maji. Ah, huku kuna giza huku vina.
Fungua, fungua wewe.
Ah, huku havichukuliki huku.
Wewe fungua.
Tunaombeni taa. Tunaombeni taa.
Usisababishe watu watumie nguvu. Twende sasa, maji si yako kule. Twende, twende, twende.
Nyuma. Wewe hapo huyo hakuzaliwa na suruali huyu.
Tuweze kumuuliza mara moja anajisikiaje juu ya siku yake ya kuzaliwa.
Najisikia fresh poa. Kwa sababu kwanza ndo mara ya kwanza.
Unajisikia fresh kivipi? Oh la la la. Naam, kama kawaida tuko eneo la tukio, katika tukio la kuweza kusherehekea birthday party ya ndugu yetu Bwana Sadiki Sanga almaarufu kama DSS. Nadhani wote mnamfahamu. Siku ya leo kidogo kabadilika, anaonekana mwali, anamelemeta namna gani vipi? Usishangae, sio kwamba labda alikamatwa kwa swala la fumanizi au vipi. No, ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku ya leo mtoto wetu, mwali wetu, tukitoka hapa tunaenda kumvalisha nepi. Nadhani kuna watu wamebeba nepi hapa. Tunakupiga nepi moja au pampers watu wazima. Lakini tukitaka aweze kuongea mawili matatu.
Bwana Moffat.
Hebu tumsikilize yeye anazungumzieje swala la kuzaliwa kwake.
Mimi najisikia fresh tu na nimependa support yenu watu wote ambao mmekuja kwenye happy birthday yangu, kwa sababu kwanza ni happy birthday ya kwanza kwangu. Na nashukuru kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Asante kwa kuwa nimevuna. Kwa sababu mimi ndo muogeshaji maarufu sana kwenye happy birthday za watu wengine, lakini leo kimekuja kwangu fresh. Hata hivyo nilikuwa sijui kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini kuna mshikaji kaniambia tu bana happy birthday, da nakumbuka kweli yani.
Na okay.
Hivyo yani.
Na swala la
Lakini Bwana Moffat anasema kuwa amejisikia vizuri baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini wakati huo akiwa anamwagiwa maji alionyesha hali ya kupanic.
surprise.
Unajua nini, maji hayana mwenyewe. Kama hivi mmenimwagia oili, mimi nijua maji tu, unaona? Sasa maji mpaka oili alafu mnaning'ang'ania mpaka watu wanataka kuja wanaingia ndani, wanataka kuchafua sofa na nini, unajua inakuwa sio poa.
Ya, ni surprise manake hata ulipokuwa umezaliwa, ulipokuwa mdogo, haujauliza kwa mama ulichafua vitu vingapi. Ulichafua vitu vingi sana, hakukudai. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kukumbushia ulivyoweza kuvichafua nusu, hata robo hujafika leo tulivyokuchafua. Kwa hiyo ujue kwamba yapo yanayoendelea. Baada ya hapo tutatoka, tutakuwa kwenye party. Haya, anyway, katika swala jingine unaweza ukashauri nini watu kwa umri ulioweza kufikia na miaka ulioweza kuishi duniani? Unachukulia vipi jamii?
Mimi nashukuru jamii yote kwa ujumla kwa sababu kwanza pongezi zangu kubwa sana ziende kwa kina mama kwa sababu mimi nikiwa na miaka 8 nilimpoteza mamangu kipenzi. Lakini nashukuru wakina mama wote kwa sababu walinilea, yani pamoja na kwamba mamangu alikuwa ameondoka, lakini sikupungukiwa wakina mama wengine, na naambia big up sana, asanteni sana kwa kunipa maadili mema. Niko hapa ni kwa sababu wakina mama wamechangia, niko hapa kwa sababu wakina baba wamechangia, niko hapa kwa sababu nyinyi marafiki zangu mpo. Kwa hiyo nasema tu watu wengine, kama inawezekana, kama maji unayaogopa happy birthday usifanye.
Okay, na unazungumzia vipi swala la birthday yako? Imeonekana imetikisa sehemu nyingi, watu wote wamepania huko. Kwa nini wapanie kuja kushiriki kwenye birthday yako wewe na sio watu wengine? Yaani imeweza kutokea kama jam, kama vile ilivyotokea kupotea kwa Mo, watu wote wanaweza kujadili. Vivyo hivyo swala la birthday yako na watu wote wameweza kujadili na wamelipania sana. Unaweza ukasema ni nini kimesababisha hadi watu wote wapanie kuhudhuria birthday ya bwana DSS?
Yani mimi naamini kwanza nina unajua watu nachofahamu mimi ni kwa sababu naishi na watu vizuri, lakini pia wameamua tu kunikomea, wamenikomesha, unajua, kwa sababu na mimi huwa nawamwagia wao maji. Kwa hiyo walivyoona, hata hivyo hata kuna wengine wako Mbeya.
Wapo safarini, watu wamekataza hii sherehe yani mpaka wafike. Kwa hiyo ujue kwamba kuna take two. Yaani baada ya hii sherehe kuna sherehe, kuna mtu katengeneza kachumbari ya pilipili.
Hapana jamani. Hapana.
Anataka kidogo uoge.
Hapana.
Haya ni mapenzi ya Zanzibar hayo, ya pwani.
Inatosha. Inatosha. Haina.
Labda kitu kingine nataka tujue. Baada ya hili hapa, nini kinachofuata?
Kinachofuata kwa sasa, kwa sababu naona kama tuko hapo ofisini na sherehe itafanyikia hapa hapa nje. Kuna jiko pale la nyama, kuna keki iko hapo. Sijui kama keki imefika. Bonge faza. Bonge faza.
Bonge bonge bonge.
Bonge keki. Keki.
Keki imefika.
Naam, kamati ya maandalizi, hebu njoo tuambie kamati ya maandalizi.
Ilikuwa ni nzuri.
Naam.
Mnazungumziaje maandalizi ya hii sherehe, mlivyojipanga katika hii sherehe kama kamati ya maandalizi?
Maandalizi kiukweli tumejipanga vizuri sana.
Na inasemekana keki mmeagiza kutoka mbali. Hebu tuambie ni mpishi wa keki ni nani aliweza kusababisha muagize oda ya keki kutoka mbali sana?
Mpishi wa keki yuko jirani tu, yuko jirani.
Hebu tunaomba tumfuate huyo mpishi wa keki. Huyo mpishi wa keki tunaambiwa, oya tutakuchafua bure.
Dreamers inaitwa Dreamers.
Wewe bwana, hebu tuambie. Tumeambiwa hivi kwamba sherehe ya bwana DSS imeandaliwa pishi special, keki special kutoka sehemu mbali kidogo. Oda ilikuwa oda kubwa sana. Hebu tuambie changamoto ulizo kuzipitia katika kuiandaa hiyo keki na tukujue wewe ni nani, unahusika na nini katika hayo masuala ya keki.
Actually mimi nahusika kwenye masuala ya upishi wa keki na upambaji keki pia. Pia nahusika kwenye upambaji wa keki wa harusi, kuna bite pia natengeneza. Kwa hiyo hii ni jambo la kawaida kwangu mimi kwenye sherehe kama hizi za birthday. Na kuna sherehe za harusi pia keki zake pia natengeneza. Kwa hiyo zote natengeneza, karibuni sana.
Kwa nini DSS achague wewe utoe huduma hiyo na si wengine?
Kwa sababu anakijua kitu ninachokitengeneza na ndio maana akaja kwangu. Kampuni yangu ni hii hapa kama unavyoiona kwa karibu hapa.
Inaitwa Dreamers Baking Science.
Mimi nafikiri inajitosheleza kila kitu.
Ah, Jima. Aha. Inapatikana wapi?
Inapatikana mtaa wa Sikanyika.
Jamani, nipige picha na
Unaweza ukatupa namba labda kwa watu wanaweza kushuhudia tukio hili wakajua namba kuweza kutoa.
Namba zipo na ipo akaunti ya Instagram, namba zote unakuta kule, kila kitu kwenye Instagram.
Unaweza kwa hiyo anatakiwa atafute Dreamers.
Kwenye Instagram ukiingia ukiandika Dreamers Cake Bites and Cookies utakuta kila kitu.
Mwanangu, hii hapa, hii hapa, hii hapa nimeishika.
Lakini inaonekana keki hii umezidisha madukodiko sana, umefanya upendeleo wa hali ya juu. Hebu tuambie, ni watu wote unaofanyia hivi au bwana DSS ndio umempendelea sana?
Kiukweli inategemea na mwenyewe anavyotaka. Mtu utakapokuja nataka keki yangu iwe ya aina fulani, nitakufanyia vile ambavyo nataka mwenyewe.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiomba keki hapa kitokee kipara changu na sura yangu katika hii keki, inawezekana?
Of course inawezekana.
Lakini kingine nataka kujua labda hii keki.
Asante, nitakutafuta.
Naona ya material jinsi mnavyotengeneza. Sasa sijui tuambie kidogo mtengenezaji.
Keki tumetengeneza kawaida na ni keki ya buttercream icing kama unavyoiona, na wala sio fondant. Fondant ipo kidogo tu kwa ajili ya kupendezesha basi, na iko salama kwa kula na ni nzuri zaidi.
mama wao.
Watu asante, asante, asante. Jamani, kama tunavyoweza kuona mambo yanavyoendelea. Hebu shuhudia kule kina mama wanakimbia, wamekuja wakina mama kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani yote mnayaona yanayoendelea hapa. Mama, mtoto wako ndio huyu hapa. Nenda kamkumbatie mama, kasherehekee siku yako ya kuzaliwa. Nenda kwa mama. Wewe mama, subiri mwanao. We mama. Wow, nadhani kama mnavyoweza kuona tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Hii ni DSS TV kama kawaida tunakuletea tukio zima lilivyoweza kutokea la kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa bwana Sadiki au DSS. Nadhani wote mmeweza kushuhudia. Kulitokea jam kidogo, watu walikuwa wengi sana na watu wengine wanaendelea kumiminika wanakuja. Nadhani tutakuwa pamoja katika tukio zima linavyoweza kuendelea.
Weje, njoo nipige
Siwezi kuongea mengi, napenda kualika tena, tutaonana tena wakati mwingine. Naomba nimpatie mwendeshaji wa sherehe mkuu aweze kuendelea na mambo mengine.
hivyo.
Yeah, unaambiwa siku ya leo Sanga Mahenge birthday party kutakuwa na nyama choma, ndizi rosti, vinywaji vya kutosha, na tutasherehekea hapa hapa katika ofisi za DSS TV au DSS Media kwa ujumla.
Nipige picha. Nashukuru sana watazamaji wa DSS TV. Kama unavyoona, nashukuru sana aliyenitengenezea keki hii. Unaona ina logo zote za DSS TV, lakini pia kuna maneno ambayo yameandikwa hapa DSS TV, ulipo tupo, happy birthday Sanga Mahenge. Nashukuru sana kwa wewe ambaye umenitengenezea keki. Mungu akubariki sana kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa, siku special sana. Asanteni sana, niwatakie siku njema. Asante sana.
Lakini pia naona huko na dada hapa ameshika keki amependeza sana. Hem, tuambie dada, unamfahamu vipi Sanga Mahenge?
Nafahamu kama kakaangu, ni kakaangu, yani amenilea, nimekuwa, yani toka nakuwa mpaka sasa hivi nimefikia hapa, najisikia sana burudani.
Nilisikia burudani. Umemwandalia nini leo?
Nimemwandalia kitu amazing. Yeye mwenyewe kwanza hajawahi kukiona, nataka nimfanyie surprise.
Maana nimeona katika ile zoezi la kumfanya hivyo alivyo sasa hivi ulikuwa una moyo sana. Nani, kwa nini umemfanyia vile?
Nimfanyie hivyo kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, hajawahi kufanya hivi, hajawahi kutokea.
Basi okay. Freedom Entertainment, mnamfahamu vipi huyu Sanga Mahenge?
Huyu ni mshikaji wetu ambaye tumeanza naye game, sababu mara ya kwanza alikuwa ni mwigizaji. Kwa Tulianza pamoja, tulikuwa pamoja na huenda bado mpaka sasa tuwaga tunashirikiana.
Nasikia mmemfanyia surprise hii birthday yake. Kitu gani ambacho kilifanya mpaka mkajua siku yake leo ya kuzaliwa?
Unajua si ni mshikaji wetu wa karibu tu, tumefahamiana muda mrefu, kwa tunajua kuwa leo ni happy birthday yake. Kwa tukafanya mchakato kama hivyo kuvizia vizia kunyapia nyapia tukampata.
Kwani birthday za huku naona mnafanya mtu mnamwogeza maoili, mnamgaragaza. Kwa nini mnafanya hivyo?
Unajua wakati mtu anazaliwa alifanya vitu vingi sana. Alichafuka, alikuwa ni mtu ambaye huenda uwezo usingemtamani, lakini ndo amekuwa mtu mzima. Alikuwa yani ile ni siku yake inaashiria siku alivyokuwa anazaliwa. Ndio maana tunafanya hivi.
Poa baba. Unaitwa nani labda?
Yes. Naitwa Baraka Kayala au Simbalikile, natokea Freedom Entertainment, Steps to Success Tunduma.
Mama, habari za sasa hivi?
Nzuri, habari yako?
Labda sisi nazungumza na nani?
Nazungumza na Mary Mwaitebere.
Mimi Matebele nimeona leo una spidi sana. Hizi spidi umezitoa wapi?
Baada ya kumwona mtoto wangu amemwagiwa oili, alafu anataka kunikumbatia.
Kwani ulikuwa hujui leo anazaliwa?
Hakunipa ripoti, nimeshangaa vipeperushi.
Lakini umesikiaje mtoto leo kuzaliwa?
Nimefurahi sana, naona kama niko Meta.
Labda unamuelezea vipi Sadiki Sanga ambaye mtu amuelewe?
Nampa hongera sana, nimefurahi sana, maana ni watu wengi wakati wa umri wake wengi wamefariki, lakini yeye bado yuko hai.
Labda ni kitu gani ambacho tumemwandalia kwa siku ya leo ambayo anapata kuzaliwa?
Siku ya leo nina keki nyumbani, inabidi ndio nimpe.
Kwa hiyo leo full keki, full nyama, full nini eh?
Na pilau ipo.
Basi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.